Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Huyu Manula ni golikipa ambao tunamtegemea kwenye taifa letu hili la Tanzania. Lakini pia hata nchi za wenzetu zinamtaja Manula. Ni nani? Manula ameingia robo fainali. Ameingia robo fainali mara mbili. Umeelewa? Ameingia makundi mara mbili. Lakini huyo huyo Manula ndio mchezaji pekee mpaka sasa hivi anayeongoza kwenye nchi yetu, ndio Tanzania wani. Huyo Diarra wao amecheza nchi gani, mwaka gani, mashindano gani ili tumshindishe? Manula sio kujifunza kwa Diarra, Diarra ajifunze kwa Manula. Na huyo narudia tena, hata huyo Mwisheri aangalie tena, aendelee kujifunza kwa huku. Lakini tunamwambia kitu kimoja, Yanga acheni tabia mbaya, tumewachoka. Viongozi wanafanya tabia mbaya, makipa wanafanya tabia mbaya, wakina Mama Jei wanafanya tabia mbaya. Nyinyi mnacheza mpira au kazi yenu ni tabia mbaya? Sasa nawaambia hivi, 2022 imeshaingia. Wale jana tunajua Heri jana alikuwa na bahasha tatu. Umeelewa? Kwa Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ilikuwa inacheza na Simba, wamewafanya mpaka wachezaji wetu wamekuwa majeruhi. Mugalu ndio leo wamecheza. Sako kama vile unavyomuona. Walikuwa wamejizala chini, wamelala chini. Wai jana wamefungwa goli 4, wasilale chini. Na usiku ule ule wameondoka, tunajua mpaka wameletwa na ndege. Mavunde anawaleta wachezaji wa Dodoma Jiji kwa ndege, alafu wachezaji wafungwa goli 4 anapiga makofi hivi. Maana yake nini? Timu ishauzwa jana. Mechi ya jana ilikuwa imenunuliwa mwanzo mwisho. Ni wasifu Azam wamecheza mpira mzuri, wamejaribu kufanya kile ambacho kinatakiwa. Azam kama Yanga wanasema Azam wao ndio dabi. Azam na Yanga dabi yao sio hiyo wanavyofikiria wao. Dabi ya nchi hii sasa hivi ni Simba na Azam kweli, kwa sababu angalia mpira uliochezwa leo, hauna mpira shida yoyote. Wachezaji wetu tumeweza kukosa magoli mengi, tumekosa penalty. Niwaambie mashabiki wasimlaumu mchezaji wetu kukosa penalty. Kukosa penalty kitu cha kawaida kabisa. Wasilalamike. Na Bwalya usijisikie vibaya. Tunakupenda, tunakuheshimu. Hivi vitu unavyovifanya uwanjani sio wenyewe vinatupa raha. Wachezaji wote waendelee, wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi. Na sisi wenyewe mashabiki tuendelee kula bata. Tuendelee kula mtoli, tuendelee kula mtoli, nyama ziko chini. Eh bwana Simba baba lao, Simba, Simba. Pacha wangu huyo hapo ongea.
Mmepata matokeo mmeshinda. Bana, mimi kama mshabiki wa Simba kwanza tumefurahi kwa matokeo tuliyopata leo dhidi ya Azam FC na mpira mzuri tulioshuhudia kutoka katika timu yetu ya Simba Sport. Sisi kama mashabiki kwanza tumefurahi, tumeenjoy, pia tunashukuru kwa kupata pointi tatu. Maana mechi ya Simba dhidi ya Azam sio game ambayo unaweza ukaingia na matokeo. Ni kwamba Azam ni timu ambayo inahitaji kumaliza katika hatua ya 2 bora, 3 bora, 4 bora au kuchukua ubingwa. Inapokutana na Simba na Yanga au timu yoyote, kwamba inakuja ikiamini kwamba inaweza kupata matokeo. Kwa hiyo Simba tumeingia katika mchezo wa leo tukiamini kwamba tunapata pointi tatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi tatu. Mchezo ulikuwa mgumu, lakini tunashukuru benchi la ufundi, wachezaji wamepambana kwa pamoja, na sisi mashabiki tumepaza sauti kushangilia timu yetu, tumepata pointi tatu. Mimi naamini kabisa kwamba swala zima la kuchukua ubingwa sio swala rahisi. Sisi ni mabingwa mara 4 mfululizo, tunakwenda kwa mabingwa mara 5 mfululizo. Tuulize sisi ndani ya hiyo miaka 4 mfululizo maumivu yakoje? Mlitumia mbinu gani? Wao leo wanashinda goli 4, wanajinadi kwamba wao labda ndo mabingwa. Walishinda goli 7 dhidi ya Mwadui huko mkoani, lakini kombe hawakuchukua. Lakini napenda niwaambie kwamba Simba ni timu ambayo inajua mbinu gani ya kuweza kuchukua ubingwa. Ubingwa hauchukuliwi kwa kushinda shinda tu. Ubingwa una Mbinu nyingi sana. Simba ni mabingwa mara tano watarajiwa wa kombe la NBC. Mimi napenda niwaambie tena, tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi Zanzibar. Hatupoi, hatuboi, hatutaki dharau, hatutaki mazoea kwamba tunatoka hapa, hatuongozi ligi. Hatuongozi ligi. Wala mashabiki wa Simba haituumi kutongoza ligi. Sisi tunaamini kwamba kuchukua ubingwa sio kuongoza ligi. Unaongoza ligi wakati gani? Sisi tunaongoza ligi wakati ambao tukishakaa kileleni hakuna kutushusha mpaka tunapewa kombe letu. Tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi Zanzibar, tunakuja kuchukua kombe la NBC Tanzania. Mabingwa mara tano mfululizo, hakuna kutuzuia. Mimi napenda niwaambie, jana wameshinda goli 4, wamejinadi sana, wameongea sana. Unawafunga watoto wa Antonio Mavunde ambaye ni mjumbe wa kamati ya usajili ya Yanga, ni mlezi wa Dodoma Jiji. Je, kama jana Dodoma Jiji wangepata hata sare, si wangerudi kwa miguu Dodoma?
Unaweza kusema kwamba jana kuna mchezo umefanyika.
Sio kama mchezo. Mechi ya Simba na Dodoma Jiji, kama ndugu mtangazaji uliangalia, uliona jinsi gani Dodoma Jiji waliikamia Simba, jinsi gani Dodoma Jiji waliahidiwa shilingi ngapi. Tumeona jana mechi ya Dodoma Jiji na Yanga. Je, kulikuwa na ahadi yoyote? Ukamio ulikuwepo? Hamna. Antonio Mavunde ni mjumbe wa kamati ya usajili ya Yanga na ni mlezi wa Dodoma Jiji. Endapo kama jana Dodoma wangepata hata sare, mimi naamini wangerudi kwa miguu Dodoma. Kwa mimi ushindi wa goli 4 kwangu mimi na kawaida, hata kama wangeshinda 6 Yanga, siwezi kushangaa. Ni branch lao, ni branch la bosi wao, ni branch la mlezi wao. Mimi naomba kitu kimoja. Hii ni ligi, wasijidanganye kwa ushindi. Si ni Simba ni mabingwa mara 4 mfululizo. Tunawaambia tena, tunachukua mara 5 mfululizo, hakuna kutuzuia. Tunachukua tena mara 5 mfululizo, hakuna kutuzuia. Hawatuamini macho yao, si kama kawaida yetu. Hatuongozi ligi awali, si tunaongoza ligi kipindi muhimu, dakika za mwisho, bado mechi 5, bado mechi 6, bado mechi 7, mnyama anakaa kileleni mpaka apewe kombe lake ndo anashuka. Sisi tunaambia tena, Simba ni bingwa wa kombe la NBC kwa mara ya kwanza katika wadhamini wa NBC, lakini ni wabingwa mara 5 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara. Sisi tunawaambia tena, tunakwenda kuchukua kombe. Tunakwenda kuchukua kombe mara 5 mfululizo, mara moja kwa wadhamini wa NBC. Lakini sisi Simba tunajua mbinu gani ya kutumia ili kutwaa kombe la ligi kuu. Tunakwenda Zanzibar, tunachukua kombe lao la Mapinduzi kuweka tu heshima. Lakini tuambie kombe la NBC wakae wasahau, au GSM hawajaanza leo, vibahasha havijaanza leo. Sisi tunajua jinsi gani ya kuviescape, ya kuvikataa vibahasha na kuchukua kombe. Tunakuja kuchukua kombe mara 5 mfululizo, haipingwi. Ndugu mtangazaji, nakwambia tena, siku ambayo Simba anatoa kombe utanitafuta, hakuna kumzuia kombe. Asante sana.
Mashabiki wa Simba, tuendelee kuchanga, tuendelee kuchanga. Michango bado inahitajika sana. Tuchangeni, michango bado inahitajika. Mwenye 10,000, mwenye 20,000, mwenye 100,000 atoe michango. Tunahitaji uwanja wetu, Simba yetu. Kingine, Sekeli, mshabiki wa Yanga wanaojiita VIP, tunawakumbusha tumeshaingia nini makundi. Waendelee, kamati yao ya mapokezi waendelee kuwapokea. Sisi tunakuja kuwaajabisha hapa. Tunapiga nyumbani, tunapiga ugenini.
Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?